Okay, hello guys. Leo nimepatana na kijana yenu hapa, President of Single Mothers, President of House Managers, anajiita GK Ryan. So leo nimepatana naye hapa amehug miti. Nataka tuambie mbona ameamua kuhug miti, juu tumeona watu wengi wana hug miti, wana create awareness ya kitu fulani. So wacha GK atuambie yeye ana create awareness ya nini. GK Ryan, my brother. Hey, ni kunoma. Leo mbona umeamua kuhug miti?
So mi nimeamua kuhug mti kwa ku create awareness ya single mothers. Unajua saa hii ni Januari, watoto wanarudi shule. So hao kina mother, single mothers wanakuwa na uzito fulani ambapo wafadhe ama vijana waliwapatia mimba ama waliwazalisha alafu wakatoroka. So imebaki ni yao tu peke yao wanashughulika watoto warudi shule. Kuna mama mtu mahali ana struggle sana. Kuna mama mtu mahali hadi anauza nguo amevaa, anatamani hata auze viatu na nguo za watoto ndio apeleke watoto shule. Unaona? So mimi na create awareness wa kina baba zote, wa kina baba wote wenye walipachika wanawake mimba na wakatoroka. At least saidieni watoto wenu wasome manzi. Saidieni watoto wenu wasome kwa sababu hawa single mothers wanapitia changamoto nyingi sana sana. Msipowasaidia hakuna kitu wanaweza fanya, na mtawalaumu bure, mtaanza kusema watoto wenu hawajasoma na hamtakuwa mmepeana support yenu. That is it.
Hey, that's so nice. So guys, wacha GK tuambie unataka kuhug mti kwa muda gani hapa pahali? Unataka kusimama hapa hadi muda gani?
So mi nimeamua kuhug hii mti mpaka ile time wa nini Wakenya wata react at least, mpaka ile time yenye serikali ita react at least isaidia hawa watoto wenye wajiwezi.
Hey. So serikali umesikia hapa kuna kijana ameamua kujitokeza kusimama kwa ajili ya single mothers. Kindly, kama unajua wewe ni mwanaume ambao umepachika mwanamke mimba, umeacha watoto wako huko nje wanatembea tembea, wanazurura, kindly lipa school fees. Huyu kijana atoke kwa mti. Juu amesema yeye ameamua hadi kufa, akufia hapa kwa ajili ya nini? Ya single mother wapate haki yao. Kindly lipa school fees. Wewe mwanaume ambaye uko pale nje unazunguka, umekula raha Disemba yote umepiga raha, tunakwambia hivi, lipa school fees, lipia watoto school fees. Hao watoto ni kioo ya kesho, hao watoto ndo watakusaidia kesho, hao watoto ndo watakubebea mizigo ya kesho. Kindly lipa school fees. Ah, GK umefanya kazi nzuri sana, hata sisi ma single mother tuko very happy about it, na nataka kuambia single mother big up, wale ambao umepeleka watoto shule, big up to you. May God bless you, na Mungu msikose, msikose siku zote msikose. So GK, tuambie jambo la mwisho, tufanye aje?
So mi kitu tunaweza sema ni kwamba single mothers wenye wanapambania watoto wao, at least wana struggle kusomesha watoto wao. Mwanaume wa mtu asikuja afike mahali aseme juu mtoto amesha graduate sasa anaanza kusema mtoto ni wake, ama mtoto time imefika ya kufanya harusi, mtoto anaoleka, hizo ng'ombe wanaleta, aanze kusema, "Oh, mimi ndio biological father, hizo ng'ombe mimi ndio nafaa kukula." Hakuna. Kama ndio umeteseka na mtoto, huyo mtoto ni wako, hizo ng'ombe zikuje ni wewe ukule.
Ah, hapo sawa. Watu wamesema kama mbaya ni mbaya, kama nzuri ni nzuri. Ukileta noma tunaleta noma. So wale wanaume pia, kuna wale single fathers ambao wanahangaika, wale single mother pia jaribu kusaidia single fathers. Otherwise God bless you. GKC tunazidi kukuombea. Wewe simama na njaa, umesema uendi choo, umesema ukuli kitu chochote, endelea kusimama siku zote.